Hey dears, habari zenu na karibu sana kwenye channel yangu ya mapishi. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza blueberry and lemon cake ambayo tutatumia tu blender kuandaa. Ni rahisi kuandaa, ni tamu na kama unavyoona imechambuka vizuri sana. Lakini pia kabla hujaendelea ni kuombe usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ili uendelee kuona videos nyingine nzuri kila mara na uwe wa kwanza kuona. Karibu. Kwenye blender yangu hii hapa nitaanza kwa kuweka mayai, kisha nitaweka mafuta. Leo nitatumia Sunrich Sunflower Oil, unaweza kutumia mafuta yoyote, na nitaweka hizi pack mbili, ni kama mils 90. Alafu baada ya hapo nitaweka sukari. Vipimo vyote nitaandika kwenye description box, please utaangalia hapo. Kisha nitakwangua limao maganda ya nje. Nikisha kwangua limao pia nitalikata na kukamua pia yale maji yake yote tutayatumia kwenye keki yetu. Baada ya kukamua limao letu maganda yake yote pamoja na maji, basi tutaweka maganda yetu ya limao kama hivi, ni kijiko kimoja cha chakula, lakini pia tutaweka na ile juisi ya limao. Kisha tutaendelea kwa kuweka baking powder pamoja na baking soda, na kisha tutamalizia kwa kuweka maziwa. Kama hutumii maziwa unaweza ukaweka tu maji, na tutablendi mpaka iwe smooth na laini vizuri. Angalia usiblendi muda mrefu, dakika moja tu inatosha kuchanganya kila kitu kama hivi. Baada ya hapo tutatoa na kuweka pembeni. Kwenye bakuli yetu nyingine tutaweka chekecheo, kisha tutachekecha unga wetu. Siku zote tukiwa tunapika keki ni muhimu sana kuchekecha unga wako, kuondoa uchafu pamoja na kuupa hewa. Baada ya kuchekecha vizuri, tutamimina ule mchanganyiko wetu wote kama hivi na tutachanganya taratibu kwenda upande mmoja. Mimi video yangu nimeiweka kwenda haraka tu, lakini nachanganya taratibu kama unavyoona hii ya mwisho hapa. Tutachanganya mpaka tuhakikishe hamna mabunyebunye wala hamna unga. Kisha tutachukua zile zabibu zetu ama blueberries, tutazipaka unga ili zisizame kwenye mchanganyiko wetu. Alafu kwenye kopo letu la kubekia tutapaka mafuta pamoja na unga ili keki yetu isinatane. Unapopika keki yako nzuri afu ikanatana inakuwa ni disappointment. Kwa hakikisha umepaka mafuta vizuri na unga. Baada ya hapo tutamiminia ule mchanganyiko wetu wote ambao tulikuwa tumeuchanganya wa keki. Alafu tutaupiga piga chini kutoa hewa, na tukishamaliza sasa kupiga chini kutoa hewa ndo tutaweka blueberries. Tunafanya hivi ili blueberries zetu zisisinki zikaenda chini. Mimi nitatumia pia kijiti kama hivi kuzipishanisha, lakini ni kama pia njia ya kutoa hewa kama hujapiga piga chini. Baada ya hapo tutabeki keki yetu kwa moto wa 180 kwa dakika 30 mpaka 40 kutegemeana na oveni yako. Baada ya dakika 40 au 30 keki yako itakuwa kama hivi, imeiva na ina brownish nzuri kabisa kama unavyoona. Sasa tutakata keki yetu tuone ilivyo laini. Hakikisha umeiacha pia imepoa kabla ya kuikata ili uweze kuenjoy vizuri zaidi. Kama unavyoona imechambuka vizuri, laini na nzuri. Ni nzuri sana kwa kuuza, lakini pia kwa breakfast nyumbani, kwa dessert na kadhalika. Ninatumaini utaenjoy, utafurahia na wewe pia uende utengeneze ya kwako. Vipimo vyote nimeweka kwenye description box. Until wakati mwingine, ninafurahi umeona video hii na karibu tena kuangalia videos nyingine nzuri kila wakati ninapoweka. Na kabla hujaondoka hapa, ni kuombe usubscribe kwenye channel yangu ili ninapoweka video mpya unakuwa wa kwanza kuona. Asante na karibu sana Malkia Foods. Bye.